Watazamaji wetu pamoja nami, nina shauku kubwa sana, yaani nina shauku kumfahamu huyu Padri Josaphat Bududu ni nani?
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana wengine tulipigwa na, wanasema ni tulipigwa kama na bumbuazi, tukataharuki, yani ghafla tunasikia tu Baba Mtakatifu amemteua Padri Josaphat Bududu kuwa askofu msaidizi wa jimbo kuu la Tabora.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Pale ndipo ambapo wengine tukaanza kusema huyu Bududu ni nani?
Sawa.
Huyu Josaphat ni nani?
Ndio.
Sasa leo pengine utuambie tujue kutoka katika shina na mizizi tangu kuzaliwa, maisha alipoendelea pale nyumbani kama mtoto wa kawaida, lakini hata baadaye hatua zilipoanza sasa kunyemelea nyemelea huo wito.
Ndio. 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 Ndio.
Karibu.
Asante. Basi nashukuru, nimefurahi umeanza na hiyo kwamba taarifa hizi mlizopata zilipowafikia walio wengi kulikuwa na bumbuazi, na mimi niseme jina jingine la bumbuazi, butwa. Na mimi nilishikwa na butwa.
Butwa.
Nilishikwa na butwa.
Oh.
Lakini basi labda hayo tutaeleza mengi baadaye. Nilishangaa mimi pia, lakini basi tutaeleza kwa kadiri ya nafasi na wakati utakavyoturuhusu.
Ndio.
Nianze na hilo ambalo umeniuliza swala la msingi.
Ndio.
Mimi ni nani? Jina ni hilo, Josaphat Jackson Bududu. Ni mzaliwa wa parokia Mtakatifu Anthony wa Padua, Kaliua, wilaya ya Kaliua, katika mkoa wa Tabora na jimbo kuu Katoliki Tabora. Nilizaliwa tarehe 26 mwezi Machi mwaka 1977 na wazazi wangu baba Jackson Ndihagati na mama Coleta Luhanga. Baba akiwa ni mfanyabiashara, mama akiwa ni mama wa nyumbani, na ningeweza kusema mama wa kikulima au mama mkulima, maana tumeshiriki sana shughuli za kilimo tukiwa pamoja naye sehemu kubwa, na mara moja moja baba anapokuja nyumbani kutoka katika biashara zake, basi tumeshiriki na hizo shughuli pia za kilimo.
Oh. Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio asili ya familia yangu.
Na katika familia ni watoto wangapi mmezaliwa?
Sisi tuko jumla ya watoto 13, lakini kwa mama wawili.
Oh. Ndio.
Aha. Kwa mama wawili kwa maana ya kwamba baba alifunga ndoa na mama wa kwanza ambaye kwa jina ndio huyo Coleta Luhanga ambaye ndio mama yangu mzazi.
Ndio.
Nimalize tu na habari za mama huyo wa kwanza ambaye kwake tulitoka watoto 7. Katika hawa watoto 7 basi wako wa kiume 4 na wa kike 3. Lakini jumla katika orodha hiyo mimi ni mtoto wa 5 katika hao watoto 7. Lakini ninaposema watano ni watano jumla kwa kuzaliwa, mtu kwa kuzaliwa. Lakini kuna mmoja aliyefariki hapo mwanzoni ambaye alikuwa ni watoto kuzaliwa. Kwa hiyo mimi ningeweza kuwa wanne. Lakini mimi kwenye orodha mimi ni watano.
Watano
Ni watano kwenye orodha, lakini huyu watano tunahesabu na aliyefariki.
walifariki kwa.
Vinginevyo katika hao 7 maana yake kuna watatu huko mbele walio hai na watatu huko nyuma walio hai. Wa mama wa kwanza mimi niko katikati. Lakini katika orodha mimi ni mtoto wa 5. Kwa hiyo tukiwa watoto 7 wa mama wa kwanza, basi baadaye mwaka 1990 mama yetu mpendwa alifariki na alikuwa na shida ya kansa ya mfuko wa kizazi, alifariki. Basi tukawa na mama mwingine, mama wa pili ambaye alianza kuishi na baba, alikuwa anaitwa Bi Anna Spiliano. Na kwake huyu mama tuna wadogo 6, wa kike watatu na wa kiume watatu. Kwa hiyo jumla tunakuwa 13. 7 wa mama wa kwanza, 6 wa mama wa pili. Kwa mama wa kwanza wa kiume 4, wa kike watatu. Kwa mama wa pili wa kiume watatu, wa kiume watatu. Kwa hiyo jumla katika watoto 13 basi unapata 7 wa kiume, 6 wa kike, lakini tuko jumla watoto 13.
Katika idadi ya watoto hao, familia ina malezi.
Ndio.
Ndio.
Na wazazi huwa wanakuwa ni sehemu ya kuchochea malezi kwa watoto katika kuwajenga.
Ndio.
Pengine wewe unaweza kutuambia nini kutokana na malezi ambao wazazi walikuwa wakiwapatia, tukiangalia nyanja zote, yani nyanja ya kiimani, lakini pia nyanja ya elimu, na pia nyanja ya kijamii, malezi unapokuwa nyumbani.
Ndio. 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 Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji kwa swali hilo zuri. Niseme mambo kadhaa kati ya mengi yanayonigusa kabisa moja kwa moja. La kwanza katika malezi ya kielimu, malezi ya kiimani kwanza nianze. Nakiri wazi kwamba wazazi wangu wote wawili walikuwa ni watu wenye imani, tena imani thabiti. Niliweza kuona baba katika safari zake aliporudi nyumbani jinsi alivyosisitiza mambo ya imani kwa mafundisho, kwa kueleza, kwa kujibu maswali tuliyouliza, kwa kujaribu kutuongoza na kutuasa kuishi maadili mema ya kiimani. Kwa hiyo hilo naliona wazi kwamba walikuwa ni wazazi wenye imani. Lakini pia kuna kesi mbalimbali ambazo zimetokea. Nianze kwa baba, lakini pia nitakuja kwa mama. Kwa baba, dada yangu wa pili kuzaliwa katika familia aliwahi kupata mchumba Muislamu, na yule mchumba alitaka baba abadili dini. Samahani, sio baba, dada, ili aolewe naye.
Dada. Ndio.
Basi jioni tulifanya kikao, baba aliitisha kikao na akamtamkia wazi mbele yetu hadharani. Akasema umepata mchumba wa dhehebu jingine, ziko taratibu za kanisa. Kama sio yeye kukufuata kuwa Mkatoliki, basi walau kuna utaratibu wa ndoa mseto. Sasa wewe unayetaka kwenda huko, kwa jinsi ninavyoifahamu imani ya kanisa Katoliki, basi mimi ninachoweza kusema ni kitu kimoja.
Ndio.
Wewe sasa ni mtu mzima, uko huru. Unaweza kumfuata huyo ndugu yako, lakini mimi sitapokea mahari yako, wala sitashiriki hiyo harusi yako, wala mtoto wangu yoyote kati ya hawa. Kwa hiyo ile lugha ilikuwa ni kali sana, inaonyesha msimamo wa kiimani yake. Kwanza hata ile lugha watoto wangu, yani kwa maana wewe unapokwenda hivi tayari umejiondoa kwenye orodha ya watoto wake. Na kwamba hawa ambao ni watoto wangu ambao wanaendelea kufuata nayo waagiza na wananisikiliza mimi, hawatashiriki. Kwa hiyo dada baadaye hakuridhia jambo lile. Kwa hiyo ni kwa upande wa baba, kwa kifupi, kati ya mengi ambayo inaweza kaza. Lakini ya pili, kwa upande wa mama.
Ndio.
Ya mama alikuwa anatufundisha namna ya kusali kabla ya kula. Alikuwa utaona yanapotolewa matangazo jumuiani au kanisani, labda usafi, ilikuwa kwa mfano siku za kupalilia maeneo ya kanisa au makaburini, anasema kila mtoto kamata jembe, wote nyumba nzima tunaenda kufanya usafi.
Ndio.
Kwa hiyo nilianza kuona ile imani ambayo naitafsiri katika uwajibikaji. Lakini kitu kingine niliona kila Jumapili mama alikuwa anaamka mapema kuliko sisi. Anasafisha uwanja, anaweka maji, anachemsha, baadaye kama kawaida anatuandaa. Basi sasa kipindi ambacho mimi nimekuwa nimeanza kupata akili, mimi na kaka yangu ambaye tunafuatana naye, ambaye naye alisoma seminari baadaye, alisoma seminari ya Ukapuchini, lakini basi baadaye yeye naye ni baba familia, hakupenda kuendelea. Basi kwa hiyo ndio nimepata akili katika umri huo. Sasa naona niko umri unaendana na kaka yangu, na tulikuwa kama tunaongea kama tumapacha. Basi kwa hiyo alikuwa anatushika mkono hivi tunaenda kanisani kila Jumapili. Kwa hiyo haya kati ya mengi naweza nikasema tumeelewa katika misingi ya imani. Lakini kielimu niliweza kuona baba yangu katika mazungumzo hakusoma sana. Yeye anasema aliishia darasa la pili.
Ndio.
Lakini unajua elimu ya zamani, wale watu walisoma darasa la zamani mpaka la 8, alikuwa anajua kukotoa hesabu vizuri, anaandika na anaweza kujisimamia kueleza kitu kikaeleweka.
Ila nani nakuwa?
Mama yeye amejifunza, amejua kusoma na kuandika. Sisi tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunaendelea kwenye kisomo cha watu wazima. Tena mimi nakumbuka kipindi hicho ndio ilikuwa umri wangu mimi nikiwa mdogo, labda nilikuwa mtoto wa mgongoni au unashikwa hivi. Ananipeleka, ananiacha hapo nacheza na watoto wenzangu, yeye wanaenda pale kwa balozi wa nyumba kumi wanafundishwa kusoma na kuandika. A, A, E, I, mpaka akajua kusoma na kuandika. Kwa hiyo wazazi wangu walikuwa sio watu wenye elimu ya pekee, lakini walipata elimu ya msingi kulingana na mazingira hayo yaliyokuwa.
I say.
Baba darasa la pili na mama alijifunza kusoma na kuandika. Maana yake mama atakuwa hakwenda shule kabisa kwa tafsiri nayo. Lakini walipenda sana elimu. Baba alikuwa akirudi nyumbani anatuhoji, anataka kujua maendeleo yetu ya elimu. Basi kwa kifupi ndivyo, na alitamani sana tusome. Kumbe basi mimi nilifanikiwa kwenda kusoma seminari. Kakaangu ninayemfuata pia alienda seminari, lakini hata kaka zetu wale ndugu zetu wale wakubwa wa kwanza na wa pili Unaona, kwa sababu baba alikuwa anafanya biashara kipindi hicho, kidogo hali haikuwa mbaya sana. Na kipindi hicho uchujaji wa wanafunzi kwenda shule ya sekondari ulikuwa ni mkubwa sana.
Kwa mkubwa sana ndio.
Basi kwa hiyo ndugu zetu hawakufanikiwa, lakini nakumbuka kipindi hicho alipokuwa anapambana kuwasaidia waende kusoma shule za kulipia.
Cha kulipia.
Lakini basi hata mwamko wa elimu kipindi hicho haukuwa mkubwa sana. Kuna wengine hawakuona umuhimu. Basi kwa hiyo wa kwanza mpaka ni hawa wawili wa kwanza, maana watatu ndio alifariki katika hao wakubwa. Basi waliishia darasa la saba kufanikiwa kwenda mbali sana. Kumbe kuanzia kaka yangu nayemfuata na mimi na kushuka chini ndio tumepata fursa ya kufikia hatua za juu zaidi za masomo. Kwa hiyo kielimu, lakini basi kwa malezi ya ujumla hata kijamii niliona wazazi waliishi wakiwa na mahusiano mazuri na watu. Baba alikuwa na marafiki na wafanyabiashara wenzake, lakini hata watumishi wa serikali, na mama pia alikuwa na marafiki majirani zetu, na hata vyama vya kitume. Vyama vya kitume alikuwa na marafiki, na hawa watu walikuwa wakija nyumbani alikuwa anasema wewe umemsalimia mama yako. Yaani alitufundisha kuwaona wale pia ni mama zetu kama yeye alivyo. Na alikuwa mjanja sana. Kama mama anamzidi umri anasema mama msalimie, msalimie mama yako mkubwa. Msalimie mama yako. Kama ni mama wa kawaida anamzidi anasema msalimie tu mama yako. Au mara chache anasema mama yako mdogo. Lakini anasema msalimie mama yako. Kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo kwa kifupi mimi naweza kusema basi tumekuwa katika mazingira ambayo tumeandaliwa katika malezi mfungamano kutoka kwa wazazi wote wawili, na hata kama kwa namna moja au nyingine kuna ukengeufu, basi ni kwamba tumeshindwa kutumia vizuri ule msingi uliopewa, tumeshindwa kujiendeleza.